Tulikuwa tunasema sisi ni watoto ya Mau Mau. Watu wanaona ni kama ni sarakasi. I want to confirm. Ndiramenya andũ a nyũmba mwĩ gũkũ. Mwĩkuo. Mimi nataka ni confirm rais wetu. Hawa watu wanasema maneno ya maandamano kila siku, ati maandamano kila siku maandamano. Wajue ni sisi tulikuwa na bado tuko. Na sisi hapana tishwa na maneno ya maandamano. Wakitaka kuandamane waandamane. But I want to assure them that you can demonstrate on Monday. On Tuesday you can go back to the demonstrations. You can picket on Wednesday. You can boycott on a Thursday. You can go back to maandamano on a Friday. But I want to give you the bad news. The person you are dealing with, the President of the Republic of Kenya, huyo hawezi tishwa na maandamano. Na ataendelea kutumikia Wakenya. Hata ukienda France, karibu kila siku iko maandamano. Na wanapeleka Kenya, nchi yao mbele. Kwa hivyo wewe rais wetu, waacha watu waandamane, hata wakitaka wataje kama uwanja mbili tatu. Mimi ningekuomba kwa unyenyekevu, kama hiyo wamekuwa leo, kuna ile ingine wanaenda kila siku. We can even gazette hiyo uwanja mbili na iitwe maandamano, wakuwe wanaenda hapo kila siku, waandamanie huko na watosheke. Na ya kushangaza nikimaliza, wanasema wanaandamana ati kwa sheria ya IEBC, ati kuchagua macommissioners wa IEBC. I want to tell them you are lying on the bed that you made. Ile sheria iko saa hii ya kuchagua makomishona. Wewe unaongoza maandamano mzee wetu, mkiwa na kaka yako ambaye ni rais amestaafu. Nyinyi wenyewe ndio mlitengeneza hiyo sheria. Kwa nini mlitengeneza sheria ambayo hamtaki tutekeleze? Tafakari hayo. Juzi nimesoma pahali kwingi hapa na pale, watu wanasema ati maneno ya kukopa pesa. I want to address even wao waliandika hiyo maneno kwa unyenyekevu sana. This current budget of this financial year 2022-2023, katika hiyo budget iko na deficit ya 862 billion Kenya shillings. Ile pesa ati ilikuwa inatakikana ukope ndio nchi yetu ikae sawasawa this financial year. I want to assure the people of Kenya that our president has not even borrowed a quarter of that money. Na kwa hivyo wale wanaandika maneno ingine, when you write about loans, it is good to tabulate for Kenyans to see. Ukisema kuna loan imekopwa, andika wenye wamekopesha, andika ile siku ilikopwa na uandike ni pesa ngapi, so that we move on the basis of the correct information.